Viongozi wetu sisi hawawezi kumtafutia mchezaji mwanamke. Viongozi wa Simba hawawezi kuja kumtafutia mwanamke mchezaji. Viongozi wa Simba hawawezi kumchukua mchezaji kujifanya wao ndio watu wa familia wa huyo mchezaji na kumwozesha mchezaji. Simba iko hivyo.
Nyinyi mnaanza robo tu.
Sisi klabu ya ile ni klabu ya mpira, sio klabu ya kutafutiana wanawake. Unanisikiliza? Simba ni klabu ya kucheza mpira. Wachezaji wamekuja kucheza mpira. Nisikilize. Wachezaji wa Simba Sports Club wamekuja kucheza mpira, wana familia zao katika nchi zao, wanawake wameoa. Yule Jean Charles Ahoua ana mke kaoa kwao, kaja Simba kufanya kazi kutafuta hela, sio kutafuta mke. Umesikia?
Nakusikia Mandala.
Ateba ana mke na mtoto, hajaja Tanzania kutafuta mke kuoa. Hapa kaja kutafuta hela akaihudumie familia yake, sio kuja kupuruswa hela Tanzania. Hiyo klabu ya Simba wachezaji wamesajiliwa kwa ajili ya kucheza mpira, sio kuja kwa ajili kufunga harusi. Sisi hajaja kufunga harusi. Wachezaji wetu hawajaja kufunga ndoa hapa Tanzania. Na marufuku madada wa mjini, marufuku huko huko kwenye hiyo hiyo timu ndio mkachukua wachezaji wao. Madada wa mjini, hili ni risiti na wapa na onyo, marufuku.
Nyinyi mda huo mnaanza robo finali tukwenda na Al Masry.
Sisi tunaanza robo, hatuanzi ndoa sisi.
Ulikuwa namna gani Mandala baada ya kusikia Simba amepangwa na Al Masry? Na ulikuwa na hali gani?
Mimi najua kwamba sisi Simba hakuna klabu inatuzuia sisi. Walisema injinia ni mwenyekiti wa vilabu Tanzania, si ndio? Wanasema injinia ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Jana limefanyika tukio la vilabu Afrika, tukio kubwa. Ulimuona mwenyekiti wa vilabu wewe?
Engineer Hersi Said?
Jibu swali bwana, acha siasa.
Engineer Hersi Said?
Injinia mnasema ni rais wa vilabu Afrika. Injinia mnamtukuza kwamba yeye rais wa vilabu ana ofisi Morocco. Je, kama yeye ni rais wa vilabu Afrika, jana limefanyika tukio kubwa la kupanga ratiba za timu za Afrika, vilabu vya Afrika. Ulimuona mwenyekiti wa vilabu kule?
Alikuwa kwenye majukumu yake mengi.
Yepi majukumu ya harusi? Mpira uchezwe. Acheni siasa. Uache mpira ujieleze. Tunapoongea jambo tuna mashaka na kitu, si tuna mashaka. Sikiliza. Tanzania tumecheza mechi kibao ligi kuu Tanzania bara. Kuna mechi gani nyingine ulishawahi kuiona ina kesi? Ni mechi moja tu ina kesi inapelelezwa. Mechi ina hujuma. Mechi ipo katika kamati ya maadili, mechi moja. Viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF sio wajinga mpaka kuishuku mechi moja na kuipeleleza.
Mechi gani Mandala?
Mechi ya Yanga na Singida inapelelezwa, ipo chini ya ulinzi. Mechi ipo chini ya ulinzi. Mechi inapelelezwa. Kwa unaona viongozi hawana akili. Kwa nini sipeleleze mechi ya dabi ya Simba na Yanga? Kwa nini sipeleleze mechi ya Simba na Namungo? Kwa nini sipeleleze mechi ya Coastal Union na Simba? Kwa nini peleleze mechi ya Yanga na Singida?
Au irudiwe Mandala?
Ina ulakini, mechi ina ulakini.
Irudiwe au?
No, mechi ina ulakini.
Wenyewe wanakuambia wanakusubiria tarehe 8 mwezi wa 3.
Wamaliza kesi yao kwanza. Kabla tarehe 8 wamaliza kesi yao kwanza, ambao kesi yenye hujuma.
Wanakusubiria tarehe 8 mwezi wa 3 pale pale Benjamin Mkapa.
Mechi ina ulakini. Mechi ina ipo kati, yani kesi ipo kwenye Jamhuri ya Muungano. Kesi ipo mahakamani. Kesi ipo mahakamani. Wewe kuona mechi ipo kwenye mahakama. Mahakama ya masaa 72. Wewe kuona mechi ipo kwenye mahakama 72. Yanga wanatia aibu kwenye hivi FIFA au CAF isikie mechi ipo katika kamati ya maadili inafuatiliwa.
Yanga kwa nini Mandala?
Wakati kamati ya maadili wanaenda marefari au wanaenda wachezaji, inapelekwa mechi kamati ya maadili. Hiyo aibu, ni kudhoofisha ligi yetu. Yanga wanadhoofisha ligi yetu. Sio mnacheka nyinyi waandishi, msilete siasa kwenye mambo ya kinchi.
Wewe unaungana Mwalimu Said Ramovic kama ligi dhaifu.
Kwenye mambo ya kinchi msilete siasa. Yanga haitaki maslahi ligi yetu sisi Tanzania. Unapoipinga Simba Sports Club, wewe unataka uzoofishe uchumi wa nchi. Simba Sports Club ndio nembo pekee ya Tanzania. Tumeibeba sisi Tanzania. Sisi tumebeba nchi na Afrika Mashariki. Ukiipinga Simba unapinga maendeleo ya nchi, unatakiwa uende lock up. Yaani ukimwona mtu anayepinga Simba Sports Club anatakiwa aende lock up akatoe maelezo. Unapinga maendeleo ya nchi. Unavyoona jezi ya Simba kama umeona bendera ya Tanzania, unatakiwa uheshimu. Nisikilize, hii jezi ya Simba umeiona? Hii logo umeiona? Hii nchi sio Simba hii.
Wewe unamsubiria tarehe 8 mwezi wa 3.
Ghana kule Katari, logo ipo moja tu hii hapa. Katari kule kutoka Afrika Mashariki ipo logo hii moja tu.
Simba Sports.
Nchi sisi tumebeba Afrika Mashariki. Simba unapongea weke mipaka. Hawa kina Kizinga si kina Baraka wanapongea vibaya Simba, lock up wote.
Hali wachambuzi.
Mwalimu Yanga si nani, lock up wote.
Hali wachambuzi.
Yani kuanzia mchambuzi sijui msemaji akiongelea vibaya Simba, lock up. Wewe unaongeleaje vibaya Simba? Yaani wewe ujasiri unatoa wapi? Kama nchi yenyewe si inatuheshimu, wewe kwa nini uongelee vibaya Simba? Upigwe pingu, lock up.
Wenyewe wanakuambia wanakusubiria tarehe 8 mwezi wa 3 katika dimba la Benjamin Mkapa kumalize.
Wamalize kesi yao kwanza. Iishe kule masaa 72. Ikishaisha ile kesi ya masaa 72 ndio waanze tarehe 8. Kesi haijaisha unaanza tarehe 8.
Rupaso lakini.
Taarifa mpya kama hujui, inawezekana asilimia kama kuna asilimia 50 mechi ya Simba na Yanga isichezwe kwa Mkapa.
Mchezo wapi Mandala?
Kwa taarifa za kijasusi inawezekana. Na sisi kama itatokea mechi ya Simba na Yanga isipochezwa kwa Mkapa, tunataka twende kule kwa JKT kwenye uwanja mkubwa kule.
Mbweni Teta.
Wachezaji wa Yanga si walevi. Wachezaji wa Yanga walevi, uwanja mkubwa hawawezi, ulimi huu. Wachezaji walevi, wazinzi wataweza uwanja mkubwa?
Lakini mwenyeji si Young Africans.
Nani?
Mwenyeji si Yanga.
Hakuna mechi ya Simba na Yanga hana wenyeji. Kila mtu mwenyeji. Uwanja kule, uwanja mkubwa JKT. Dabi kule. Simba na Yanga kule JKT, uwanja ulimi huu. Jemedari Saidi, pambana mechi kule. Jemedari Saidi wanyooshe. Huu mwaka mpaka aseme Jemedari. Yaani kazi wanao msimu huu. Baya ubwela utatafuna. Mzee mpira analalamika huko. Yanga wote sasa hivi mechi wao ushangai. Yanga mechi wanashinda goli 6-6 afu wenyewe wanaandamana wao tena. Kushinda wanashinda wao magoli mengi na bado wanaandamana, ndio ujue ubaya ubwela. Ndio huu. Yaani unashinda mechi afu unalalamika, ndio sisi hapa. Wanajua sisi tunachokifanya. Hatucheki na mtu msimu huu. Yaani ukitaka kutuona sisi wabaya, tuchezee sisi au chezea mechi zetu uone. Utoki.
Maliza na chochote Mandala.
Nimalize na nini? Piga pingu wote, piga pingu. Ukimwona mtu anasema Simba, pingu wote. Yaani mtu akisema Simba vibaya, pingu, unaisema nchi. Yaani ukisema Simba unaisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Mama Samia Suluhu. Unasema nchi, hautakiwi kusema nchi. Na wote wanasema nchi vibaya, lock up. Kizinga akisema nchi, lock up. Baraka lock up, si nani mwalimu, lock up wote. Hatucheki na mtu msimu huu.
Nikushukuru sana Mandala.
Nashukuru.